Ladies and gentlemen, sijui ni uhasama ambao tayari mapolisi walikuwa wamecreate na wananchi, ama sijui ni hasira ambayo wananchi wako nayo na mapolisi kwa sababu ya vile vitu ambavyo wamefanya, especially kuwaua vijana. Siku ya leo kumekuwa na maandamano, kumekuwa na protest pale Nairobi, na mimi ni mtu ambaye nimechunguza kwa makini sana. Maandamano hii ilikuwa imeletwa na ishu ya Albert Ojwang ambaye inasemekana kwamba aliuliwa na hawa mapolisi, right? Kuna issues nyingi ambazo zimetokea, kuna issues zingine ambazo zimekuwa revealed kama vile hospitali ambayo Albert alipelekwa, wamesema kwamba kulingana na vipimo ambavyo vilifanyika wakati ule akipelekwa na vile alivyoangaliwa, ni mtu ambaye aliletwa kama tayari amefariki, right? Hivyo ni vitu ambavyo tutazungumzia, lakini pia siku ya leo Rigathi GACHAGUA amefanya tour na alikuwa ameenda Kiambu, alright? Na the main reason as to why alikuwa ameenda Kiambu ni kwa sababu siku hii ya leo pia Wamuchomba ni mtu ambaye inaonekana kwamba amejitoa mwanga kusupport DCP, na siku ya leo walikuwa wanafanya tour pale Kiambaa, wameenda mpaka Banana. Na the reason as to why I'm talking about Rigathi GACHAGUA is because ina relate na kitu ambacho kina trend sasa hivi nchini kwetu, na ni kitu ambacho alikuwa amesema kwamba kuna baadhi ya watu, there is a squad, a killing squad ambayo ina maafisa kama 101, more than 101 ambao walitolewa kwenye idara ya polisi wakapelekwa kwa intelligence services ambao wana work closely na ma DCI na wao ndo wanatumika kuua watu. We'll come to that. Lakini pia kuna issue kubwa ambayo pia watu wanazungumzia ya Sakaja kwa kile kitu ambacho Sakaja alifanya Nairobi CBD siku ya leo. Huenda majenzi wakashutumiwa kuchoma zile magari, lakini pia kuna kitu ambacho kimezungumziwa kuhusu Sakaja. Haya mambo yote nataka tuzungumze mimi na wewe, to discuss into details. Ndio maana nakwambia kila siku unafaa kusubscribe kwenye channel hii, utakuwa umenisupport, lakini pia ukumbuke kwamba habari ambazo utakuwa unazipata hapa hujazipata kwingine. Alright, ladies and gentlemen, I hope you're doing fine and this finds you in good health. My name is Madini Classic and welcome back to our YouTube channel. Ladies and gentlemen, naomba kwa nafasi yako kubwa unisupport kwa kulike video hii ili video hii ifikie watu wengi ambao pia wanapenda habari hizi. Lakini kama tayari umelike niseme asante, lakini pia kama umesubscribe pia niseme asante kwa sababu you are at the right place. Now, ladies and gentlemen, leo kumekuwa na protest pale Nairobi CBD. Watu wameshuhudia sana magari zikichomeka, lakini before we get there, nataka nikuchezee video hii, na video hii nikikuchezea nitakuuliza swali moja kabla nikuchezee hii video. Hivi ni madharau ambayo wananchi tayari wamedharau mapolisi kwa sababu ya vile vitu ambavyo mapolisi wamekuwa wakifanya, kuua vijana na vitu kama hivyo, yaani kumistreat wananchi ambao wanasema kwamba wao wana protest peacefully, ama mapolisi wako na chuki na wananchi kwa sababu ya vile wanatumwa, ama wao pia wanataka kujiprotect. Sijui kama tunaelewana, lakini kabla tufike hapo, pengine unajiuliza ni kwa nini nakuuliza swali hii. Iangalie video hii hapa. Now, ladies and gentlemen, I was doing a discussion with a friend of mine na nikamuuliza swali kwamba ukiangalia the way vitu vinafanyika. Juzi tumeona kule Nakuru yule jamaa ambaye alikuwa anapanga pale kwa barabara. Sawa, polisi yuko pale amesimama na bunduki, lakini huyu jamaa ana courage nyingi sana na amebeba panga. Mimi mwenyewe nikajiuliza kwamba huyu jamaa ikitokea kwamba polisi amefyatua risasi na ikamkuta, hivi tunamblame nani? Tunamblame huyu jamaa ama tunablame polisi? Sawa, siku ya leo nimeiona clip hiyo ambayo nimekuchezea. Huyu ni mwanamke, ni mdada ambaye ni activist. Kila siku tumemwona, sio leo peke yake. Nimemwona pale akimshika yule polisi, sijajua ni kitu gani kilitokea mpaka alikuwa anataka kumtoa mask. Now ladies and gentlemen, wananchi ni hadharani, inaonekana kwamba wananchi tayari wanachukia sana mapolisi. Alright? Wananchi ni watu ambao hakuna siku hata moja wataongea mambo mazuri kuhusu mapolisi kwa sababu ya vile vitu ambavyo mapolisi wamefanya. Lakini pia nataka niulize swali, mapolisi ni watu ambao wanatumia sheria.
Tangu protest ianze, na I think sehemu nyingi protest ilikuwa imeanza jana, especially within Nairobi, ambapo vijana walikuwa wanasema kwamba wataki ile budget isomwe kule bungeni. Nimeona mapolisi wamechange kidogo, alright? Zile vitu vya kusema kwamba wamepiga mtu risasi sijazisikia jana. Nasema jana, especially Nairobi. Kama kuna kesi basi mimi ndo haijanifikia, lakini kama kuna kesi naomba niweke hapo kwa comment section ili nami pia nijue kuna kesi ya mauaji ambayo imefanywa na polisi jana ama siku ya leo. Lakini pia sijui mapolisi pia wamekuwa na hasira na wananchi kwa sababu gani? Huenda ni kwa sababu wale vijana wakikasirika labda wanaharibu mali za watu ama wanarusha mawe. Lakini all said and done, kuna kitu ambacho mimi nakijua. Hatuwezi tukasema kwamba mapolisi wamekuwa watu wazuri. Nataka tuelewane. Hakuna hata siku moja tunaweza tukasema kwamba mapolisi wamekuwa watu wazuri, kwa sababu ukiangalia kwa makini, kuna kipindi watu walikuwa na protest peacefully. Unakuta watu wana protest peacefully bila kuharibu kitu. Wakati mapolisi wanatokea na wanaanza kupiga tear gas, kitu ambacho utakifikiria ni kukimbia. Wakati watu wanakimbia, hata uende wapi, watu wanaona tahadhari, kuna kitu ambacho kinataka ku happen kibaya. In that process anything can happen. Unaweza ukaanguka ukaumia, unaweza ukagonga kitu cha mtu kikaharibika, unaweza ukatamani sehemu pa kujificha ukose, uwe na hasira, vitu kama hivyo. Na hizi ndo vitu zinapelekea mpaka vijana ama wananchi wanaamua kuharibu mali. Alright? Now ladies and gentlemen, let's put that aside. Nataka kujua kwako wewe unafikiria nini kuhusu hii issue ya mapolisi na wananchi? Ukiangalia vizuri, wewe una support nani? Wananchi sawa, sisi tunataka haki, tunataka hawa watu wawache kutuua, lakini pia on the same note, kwenda kwa polisi, unajua wewe ni mtu ambaye hauna silaha, lakini pia unataka kubeba mawe kumpiga polisi, sio kitu kizuri. Na nadhani kitu ambacho tumekuwa tukizungumzia sana ama kitu ambacho tumekuwa tukipreach most of the time ni kwamba mapolisi wanafaa kujua kwamba sisi ni wanadamu kama wao, sisi labda ni ndugu zao, kuna madada zao, labda ni baba za watu na vitu kama hivyo. Hawafai kumistreat wananchi. Lakini ombi langu tu ni kwamba hata sisi pia kama wananchi wa kawaida inabidi tujilinde, tujue kwamba yule mtu ni mtu ambaye amebeba silaha na ile silaha inaweza ikaniumiza. Kwa hiyo hata kama na protest kwa haki yangu, inabidi pia mimi pia ni kuwe careful kwa kile kitu ambacho tunafanya. Jamani, tumechoka kusikiza stori za watu ambao wameuliwa, tumechoka kusikiza stori za watu ambao wana majeraha kwa sababu ya mapolisi. Tayari imeonekana hadharani, hichi ni kitu ambacho kila mtu anaona kwamba hawa mapolisi tayari wana makosa kubwa sana ambayo hatuwezi kuwatetea. Now, ladies and gentlemen, siku ya leo nikizungumzia hiyo story ya mapolisi. Now, siku ya leo magari yalikuwa yamechomwa pale CBD na obviously watu wakaichukulia kiukubwa na wakasema kwamba kama magari yamechomwa na kumekuwa na protest, basi watu ambao wamefanya hichi kitendo ni maGen Z. Now ladies and gentlemen, kuna baadhi ya watu ambao ni mainfluencers ambao walikuwa wana information kwamba it's none other than Sakaja ndo alituma watu wake ambao wameonekana. Nitakuwekea picha hiyo hapa, utaiona kwenye hiyo post, wakati wale watu wanaenda kuconnect vitu kwa gari ile ambayo ilikuwa imechomeka, na hapo kulikuwa na magari mengine ambayo yalikuwa yamepakiwa. Kwa hiyo hiyo gari wakati ilikuwa imelipuka, huo moto ukashika mpaka yale magari mengine na yakachomeka. Sasa blame ilikuwa inakuja kwa vijana, ndio mapolisi waanze kufyatua risasi, waanze kuua watoto wa watu, wakati Sakaja mwenyewe anajua kile kitu ambacho kinaendelea Nairobi, especially CBD. Now ladies and gentlemen, huyu ni kiongozi ambaye kazi yake kubwa ama kitu ambacho anafaa kufanyia watu ni kuwalinda watu wa Nairobi. Anafanya kitu kama hichi. Sijui kama umeona hiyo habari, wakina Maverick Aoko wamepost pale kwa Twitter, na nimesema kwamba nitakuwekea pia uiangalie uone hiyo post na kitu ambacho kinafanyika. Mimi nimehuzunishwa sana na story hii, na nikasema kwamba the reason as to why vijana wanajitokeza kupigania nchi yetu sio kitu kidogo. Now ladies and gentlemen, Rigathi GACHAGUA leo ametembelea sehemu ya Kiambu kama kawaida. Ametembelea sehemu ya Kiambu, na kwa kutembelea sehemu ya Kiambu amezungumza na wananchi kama vile ni very normal, anatembea kule anaongea na watu. Rigathi GACHAGUA ni mtu ambaye amekuwa kwenye serikali ya William Ruto na kuna siri nyingi ambazo Rigathi GACHAGUA anajua. This is something that we cannot actually take for granted, ama hatuwezi tukahepa kipindi tunazungumzia mambo muhimu kwenye serikali hii. Now, Rigathi GACHAGUA amesema kwamba Langat ndio mtu ambaye ana control Kamukunji Police Station na Central Police Station. Kwa nini amesema hivi? Anasema kwamba kuna maafisa wa polisi kama 100 na alright, 101 plus ambao walitolewa kwenye sekta ya mapolisi wakapelekwa kwenye sekta ya intelligence services, alright, ambao hawa ni watu ambao wanafanya kazi hand in hand na ma DCI, right? Na anasema kwamba hawa ndio watu ambao wanatumiwa kwenda kufanya mauaji. Sijui kama tunaelewana vizuri. Na anasema kwamba huyu anaitwa Langat. Huyu Langat ndio mmoja kati ya wale watu ambao wana delegate, alright? Wao ndo wana delegate, wanasema kwamba tunaenda kumkamata mtu sehemu fulani, tunaenda kumuua mtu sehemu fulani. Huyo ni Rigathi GACHAGUA anasema. Alright? Huyo ni Rigathi GACHAGUA anasema, na amezungumzia vitu vingi. Ameongea akasema kwamba yeye kuna kipindi ambapo huyo Langat alikuwa anataka kumuua, akamtumia hawa hawa watu the killer squad ambaye amewataja hapa kwenda sehemu fulani ambapo walikuwepo wakitaka kumuua. Akasema kwamba huyu Langat ndio mtu ambaye alikuwa ametuma watu kule Kiambaa kufanya mauaji, lakini pia amesema kwamba kando na huyu Langat ameungana na mbunge wa Kikuyu, na nadhani mbunge wa Kikuyu ni Kimani Ichung'wah, na hawa ndio watu ambao wanafanya hivi vitu vyote ambavyo vinafanywa vifanyike. Ladies and gentlemen, ningetamani sana umsikilize Rigathi GACHAGUA akizungumza, kwa sababu kwenye ishu hii ya Albert Ojwang ambaye amefariki ni kama imefunua vitu vingi ambavyo Wakenya wanataka kujua, vitu vingi ambavyo Wakenya wamenyamazia, na especially mtu kama GACHAGUA ambaye ni insider, ni mtu ambaye anajua serikali hii kiundani, amezungumza na amefichua siri nyingi sana. Ningeomba uchukue wakati wako kuangalia kitu ambacho Rigathi GACHAGUA alikuwa anasema.
Na labda niseme moja, ndio hii watu ya matv wasikie. Huyu Kasongo ameua watoto wetu, kweli ama uongo? Jezi mpo? Jezi mpo? Mimi nauliza, kama huyu Ruto anaua watoto wetu, nyinyi viongozi ya hapa Kiambu mnaona ameua watoto, mnakuja hapa kutuambia tumfuate. Mnafikiria sisi kichwa yetu ni mbaya? Ni madharau, si madharau? Sasa kijana ameuawa pale Nairobi, anaitwa Ojwang. Ameuawa na Deputy Inspector General of Police anaitwa Langat, si ndio? Na huyo ni mtu ya Ruto na Murkomen. There is a squad, a killer squad of 101 officers ambaye walitoka AP wakaingizwa katika National Intelligence Service. Hao ndio wamefanya kazi ya abduction na kuua Gen Z. William Ruto sasa amechukua huyu Lagat, amemfanya komanda ya hiyo kikosi. Ndio huyu mtu anaitwa Ojwang amewekwa Central Police Station. Huyu Lagat ametuma watu wameenda pale wameua yeye. Sasa pale Senate na National Assembly wanajaribu kufanya cover up. Huyu anajulikana mwenye kumuua. Tunataka kuambia William Ruto, huyu mtu yako anaitwa Lagat akamatwe, aende kotini, ashitakiwe na kifo. Nĩguo andũ aitũ, nĩguo andũ aitũ. Na sisi tunataka kusema huyu Lagat huyu ndio alikuwa amepanga na mjumbe wa Kikuyu, mjumbe wa Limuru na mjumbe wa Kiambaa, wakatuma watu pale Limuru waue mimi, si mnajua? Na huyu Lagat ndiye aliambia polisi wakae kando. Ndio huyu mjumbe wa Kikuyu ambaye ndio msaliti mkuu wa hii jamii yetu, si ndio? Na ile kijana ingine ya Kiambaa ni msaliti mkuu, na yule mwingine wa Limuru. Huyu Lagat anaondoa polisi. Siku ingine nimeenda Mwiki, huyu Kasongo amemwambia Lagat, ondoa polisi, tuma watu waende waue Riggy G ndani ya kanisa. Na sasa huyu Lagat ndio anatumana watu yote ambaye wanasema Ruto is one term auawe. Sisi tunataka kuambia wewe Lagat na Amin na wale wengine, tukichukua hii serikali mtaenda kotini. Kweli ama uongo? Kweli ama uongo? Andũ aitũ nĩ mũkwenderio guoya? Nĩ mũkwenderio guoya? Rĩu mahĩtia marĩa twekire, twathire ũhiki na ngari ene, na mahĩtia macio nĩ makwa. Twakinya rũĩ tukĩrwo tume. Rĩu andũ a nyũmba itũ maranjĩrire thondeka ngari itũ, kĩama gitũ nĩ mũkĩũĩ gĩtagwo atĩa? Gĩtagwo atĩa? Gĩtagwo atĩa?
Auga DCP mukauga sikiza ground. DCP, DCP, haria Kasongo aratuhoteire.
Now, ladies and gentlemen, umemsikiliza kwa makini sana Rigathi GACHAGUA kwa kile kitu ambacho anakisema, na sijui maoni yako yatakuwa yapi. Mimi kawaida nikileta issue ambayo nimekutana naye and I want us to discuss about this, na tamani sana ukitumia comment section kuniambia kile kitu ambacho unafikiria kuhusu issue hii. Hivi wewe unaionaje kile kitu ambacho Rigathi GACHAGUA anasema? Lakini pia kwa issue ambayo inaendelea ni kwamba huyu kijana ambaye anaitwa Albert Ojwang ni mtu ambaye alipatikana, alipelekwa kule hospitalini kama tayari amefariki, na yule mtu ambaye alikuwa amemhandle, unajua mtu akiwa na maumivu ukipelekwa hospitali, ukipelekwa pale hospitalini, kuna yule mtu wa kwanza ambaye anakufanyia first aid kama situation yako iko very serious. Kuna mtu ambaye anakushughulikia wa kwanza ukianza matibabu, na huyo daktari ndio mtu ambaye amereveal kwamba wakati alikuwa amepelekwa pale hospitalini ni mtu ambaye tayari alikuwa amefariki. Ladies and gentlemen, nimeona kwenye mitandao watu wakizungumzia vitu vingi wakisema kwamba huyu ni mtu ambaye alikuwa ameuliwa. Ile issue ya kumpeleka pale hospitalini ni issue tu ambayo ilikuwa inafunika mambo mengine, watu wasione kama ni ukweli, haya mauaji ni real, alright? Now ladies and gentlemen, mimi nichukue nafasi hii kucongratulate pia vijana ambao walijitokeza kwenda kwa street kupigania haki na kusema kwamba hatuwezi move on kama nchi kama kuna mabaya ambayo yamefanyika na tunataka kuzifunika, alright? I think taking part kwa wale watu ambao wana support wale watu ambao walikuwa wameenda kudemonstrate kusema kwamba hata bajeti haingefaa kuwa imesomwa baada ya issue hii kuisha, kwa sababu hii issue hii ni issue ambayo sio ya mtu mmoja, sio ya babake Albert Ojwang peke yake, ni issue ya watu wote and especially vijana Kenya nzima. Now ladies and gentlemen, hizi vitu ambavyo vimefanyika fanya na nilikuwa naona tayari hizi habari zimeenda mpaka kwenye international platforms kama tuseme Al Jazeera, nimeona BBC wamepost hizi maandamano ambazo zimekuwa zikifanyika leo Nairobi town, na wanazungumzia kitofauti. Wanasema hawa vijana wana protest kwa sababu kijana mwenzao ameuliwa na polisi, na hichi ni kitu ambacho wamejaribu kutafuta haki na imeshindikana, which is a very perfect good thing. That is something yenye hata mimi ningekuwa natamani sana kuangalia na kuona kwamba mabloga wa nchini kwetu kama sisi na wengine ambao pia wako na habari kama hizi tunaungana kuhakikisha kwamba dunia imejua, dunia imesikia, huenda hiyo inaweza ikaleta mabadiliko. Now, ladies and gentlemen, labda kabla tumalize ni kuombe tu kwenye comment section hapo uniambie kwamba wewe unaangalia nchi yetu imefika wapi sasa hivi. Hata story hii ya finance bill hii ya 2025-2026 watu hawajaitilia maanani sana, kwa sababu kuna vitu vingine vya maana ambavyo vinafanyika. Watu walijitokeza kwa wengi sana, wakaingia kwenye streets za Nairobi na watu wameprotest wengi sana, kitu ambacho kimenifurahisha na nimeona kama ni change, kuna change fulani ambayo nchi yetu tayari tuna, yani tuko mahali tunakaribia, tunaenda, hatuko nyuma, we are somewhere. So what we want to look at deeply ni historia ambayo wanasema ya Albert Ojwang kule ndani, na pia kuna yule askari ambaye tayari alikuwa ameshakamatwa, inasemekana ni yeye alifanya mauaji ama ni moja kati ya wale ambao walikuwa wameenda kumchukua, tayari alikuwa ameshakamatwa. And I think kama wewe ni mtu ambaye anafuatilia umeona, lakini kama hujaona, I will come back with that information, kile kitu ambacho unafaa kujua. Ladies and gentlemen, tumezungumzia story ya Sakaja kuweka vijana goons ambao wamechoma gari kule CBD ili watoto wetu, ndugu zetu, dada zetu, our relatives ambao walikuwa wameenda kwenye maandamano hii wawekelewe ndio wafanyiwe vibaya na polisi. Pia tumezungumzia ishu ya mapolisi na wananchi. Hivi wananchi wanaonea mapolisi ama wananchi wako na hasira kwa sababu ya vile vitu ambavyo tayari mapolisi walishafanyia watu? Mapolisi wameua ma relatives za vijana wengi, wameua wengi, dada zetu, ndugu zetu, baba zetu. Now on my side nitasema kwamba wananchi wako na hasira na mapolisi kwa sababu ya vile vitu ambavyo walikuwa wameshafanya, vile vitu ambavyo tayari walikuwa washafanyiwa. Not unless kama wewe uko na different opinion na kuomba ushare kwenye comment section, lakini mimi hayo ndo maoni yangu. Pia tumezungumzia Rigathi GACHAGUA ambaye amereveal new details kuhusu hii killer squad ambayo iko na wananchi, iko na mapolisi, sio wananchi, iko na mapolisi over 100 and above 100 kuendelea, ambao inasemekana kwamba wako deployed, wanakuanga deployed kila mahali, Wakitaka kwenda mahali kufanya mauaji, hawa ndio watu ambao wanatumika. Hivi wewe maoni yako ni gani? Huenda uko na maoni tofauti na ile ambayo tunazungumzia. Huenda wewe pia ni mtu ambaye ana support kitu ambacho tunazungumzia, na kikubwa ni kwamba serikali hii inafaa kusikiza wananchi na mambo yabadilike. Ladies and gentlemen, let me say thank you very much for always being a member of Madini Classic YouTube channel and community. Let me say bye bye for now. See you on the next episode of the day. Na kuachia comment section so that we can discuss, talk like a family. Tell me what you think. See you on the next episode of the day. Bye bye.